Mimi jena mashakuwa bunkala nataka tabu bu president hapa vyangu. Tutawa baba ve.
Okay. Mapenzi wewe.
Ve.
Huyu ana ni mzazi wako huyu. Kisha nisomesha hapo maki unakuwa mwanaume na wewe. Mama tamu sikosea adabu cha nini?
Aturudisha makuta yetu. Jatu yangusha makuta yetu ve, aturudisha makuta yetu kumere.
Ngapi? Ngapi?
Mifra.
Sench. 2000 francs.
Ve, usintupie vile vyangu.
Hapa tusema makuta si tuwa chako watu tusema makuta sio vile.
Mama.
Baba. Ve, ve, ve.
Ona. Mama twende.
Ah, hapona vyangu, hapona.
Twende mimi. Hapa pako sababu watoto balewa hapa.
Pole baba yangu.
Twende mimi. Achana na watoto balewa washaenda bendeni discipline.
Pole baba yangu.
Okay. Maana hapo kwenye masuala ya kupiga kama kapela lakini kupigia kabosi pale. Ndio nipigie na mama na asikie agotwe.
Ndio maana napenda paka hivi utanipigie.
Okay. Ah, ila leo sauti haiko poa. Ah, tajaribu kwanza, tajaribu kupika hata kama kadogo tena.
Jikazi.
Unafanya na relax na enjoy kwa mwingine sioni. Alafu baby ukipiga na mapozi njoo mi napandisha dozi, una kama wale wapenda pesa, penzi letu taiga tutakesha. Oh baby, najivunia najivunia nawe.
Oh baby, najivunia, najivunia nawe. Oh, najivunia mimi nawe, najivunia. Oh, najivunia, najivunia nawe. Oh, najivunia mimi nawe, najivunia. Mimi nawe baby, paka oh, paka oh, paka oh. Mimi nawe baby, paka oh, paka oh, paka oh.
Josh Beats.
Unafanya na relax na enjoy, kwa mwingine sioni.
Utafika mbali sana. Sasa kenkuwa hapa ujikuto. Kama unapenda kuya hakuna shindikana.
Afu baby ukipiga na mapozi njoo mi napandisha dozi.
Mie nishajitolea kukusaidia. Ndio ni kwa ile tu. Utafika mbali sana.
Ay, nashukuru
Jikaze.
Una kama wale wapenda pesa, penzi letu baby
kabisa, nashukuru sana, nashukuru.
Sawa sawa, unakaribishwa tena siku nyingine.
tutakesha. Baby kwako mi sina pressure, penzi letu taiga, sina pressure.
Nashukuru. Hata kuna mwali na waingia huko, kuna mtu mmoja nilisikia kurekodi nyimbo ilikuwa nyumbani.
Oh baby, najivunia, najivunia nawe.
Wewe ni bien sana.
Okay.
Oh, najivunia
Okay.
Ah, merci sana.
mimi nawe, najivunia.
Tiger Zungu. Karibu tena. Ah, naimba bien sana.
Najivunia, najivunia nawe. Oh, najivunia mimi nawe, najivunia. Mimi nawe baby, paka oh, paka oh, paka oh. Mimi nawe baby, paka oh, paka oh, paka oh.
Mama. Karibu mama. Habari ya siku? Ndio mnatutembelea. Asante.
Okay. Yo DJ? Ah, kaka. Tuko bien. Magi kitu inasangajisha hapa. Mama hapa anamkuta mbaba.
Mubarabara. Iko na lomba lomba ya kulomba. Maki tutaongea kaka. Maki kichwa kinaniluma baridi mama kitu tunaishi naye. Nakuta mbarabara. Tunasema sitaitika ile betize. Kakangu lakini nafahamu mbaya kumleta hapa mama yetu.
Ndio kwanza basi. Tuongee.
Mama ikala hapa. Hapa kwa pose eh. Kwa hapo.
Wale watoto wangu.
Kaka. Na mama kisa namkuta. Namkuta mwalimu mubaya sana. Polo nikumfanyia nani? Mera hivi. Huyu mera anakuwa analomba Polo maisha yake sisi tunajua. Ha? Kaka mimi nakuwa numa sana, niko nakia munje, niko nasikia na huzuni. Sijui nitakwambia je kakangu. Na mimi niko na nyumba, huyu mama sitamwacha, tunatoka naye mbali. Mimi tunaona kila kitu anatusaidia, bivunde, kivunde, mama nataka kuchoma kivunde anisaidie. Eske nitamwacha pa njia? Mimi kakaangu sitasema bongo, hata sikukupasha kama atakuya leo hapa pa nyumba. Kaka usiseme sema aona kusabote, lakini ni yaani namkuta na mama naye munjia. Inanihuzunisha sana.
Je, Polo aliwasha baba ulikuwa kwa Polo?
Baba, nilikuwa nishakuwa kwa Polo.
Sasa vikakuwaje tena akatelekeza tena?
Ni hatari. Polo kunifukuza kama vile imbwa. Vitendo vilikuwa nafanya bibi yake baba. Ni hatari. Ni hatari, mwangalie kuoa. Mchunguze na kuoa kwenu. Nafukuzwa mimi, natoka mlozi, natoka mwizi. Manake sijui niseme mahali gani. Mimi nafunga njia ya bibi yake kuzala. Njo nafukuzwa na fimbo kama mtoto. Nikasema nashukuru. Njo nikakuwa naenda tu mubalabala, nakuwa naikala nalomba. Mungu naye akasema hapana, au kuzala tu ule mtoto. Baba akanikuta pa njia. Akaniambia, mama, tulikala mzuri na wewe. Tulikala ujirani vizuri mama yetu. Huko mama wa rafiki yangu sitakuacha pa njia. Mama, twende kwangu. Njo baba ananilokota kunifikisha paka hapa. Njo ujio wangu baba.
Bon, ni kesho tutamwona Polo, tutamwona Polo. Okay. Uko na numero?
Ndio niko nayo.
Ah, tawe.
Bade
Abe.
uko ndani?
Ndio, karibu.
Eyo. Habari ya mamako? Tangu mamako alienda Kalemie tuyasikia hata habari yoyote kukwai.
Mama, make tusiposikia habari, make analamuka kadogo.
Ndio vile.
Ndio.
Na hii walisema hii Mungu wangu, Mungu amsaidie huko asikie kwa hata bien, tukimbie si wote tusianze kukimbia mbali mbali.
Kweli unasema kweli mama.
Na ukisikia binasikilika vyayo, unakia tunaikala kunyumba kule, mi njo waliniachia wewe huyo. Mi njo mkusimamia vyote. Unasikia njala, unakia kunyumba, nakia kula chakula.
Sawa mama, nasikia.
Fika kwa paka shamba, nakia tukuona hali yako kama nashinda aye.
Sawa mama.
Na hii matelefoni hatuna, si ni hatari.
Ni hatari.
Pole, mimi naenda.
Sawa. Nayo hii.
Mama, tosha mikulu shemeki. Unatilia mikulu ila mkongo.
Shuka kidogo vile vile.
Vraiment. Ya nini?
Bakilo vile vile.
Shemeki wangu. Ni mateso.
Shikilia kwa hivi. Ulikia kula.
Mama yangu, mama.
Ungejua kama uko na mama. Aungetoka kule na kuya. Maana ulijua una mama njoo na kuya sasa. Tulia. Vile paka nichoke mimi nishushe miguu hapa chini. Unasikia? Na ole wako mwanishika kako. Njoo sasa kuona mazoea naye. Hey. Najua kama maragi nayo ni moka mukris. Ah. Zunguka ile meza kisha njoo toke. Shukilia vile vile. Hey. Shukilia uzunguke meza. Acha kuniangalia. Hey. Faa haraka utoke.
Manake mwana ile telefoni depuis niweza kupika hodi.
Atusikii piga odi yangu.
Hapana, tunamusikia.
Karibu papa.
Okay. Wewe na wewe kuhangaika.
We. Ah, shima papa shuri achana naye. Shema.
Kwanza nicho. Sasa njoo uko na kusema tu wewe uregrete sana. Kwanza ifanye kwa.
Alikuwa shanza chukia.
Okay, utongea.
Au shachoka.
Nishachoka mubaya kile ngombe shimeki yangu hapa niko mjima kuchoka.
Okay, mbona nataka kulomba shema.
Wewe lomba tu ulikuwa nilomba sasa na wewe kwanza.
Eh.
Wewe depuis nilifika hapa mlikuwa unanipokelea sasa. Wewe uko tu busy na telefoni.
Shema nisaidie mimi dada yake leo. Mimi ni watu sawa wewe unatoka kazi.
Mimi niko kuchoka mbaya sana.
Utapona tu, utapata nguvu.
Ewa, selon explication ya mama. Okay, nadhani Paul alikuwa serious. Alimfukuza njo. Na hii kulingana kisu unaniambia hapa sema uende muexplique aweze kushinda. Par exemple si anajiimpose, anabakia tu vile vile, anakatala. Utafanya
Kaka anasema bien. Ndio, tunafaa bwema, bwema unauzaka. Ni mama mea na mama. Sasa na mie ile mambo unaongea pale iko bien. Polo akikatala, atabeba charge show yetu kakaangu. Parce que bwema bunauzaka.
okay. Uende tu ongee tu naye vile. Mimi nashuka, naanza kushuka tena. Sawa.
Ah, bo. Kakaangu huyo. Ndio nampendea tu makonsei yake. Hapa mamisio naye inapita bwengi. Sawa. Me ikibidi jusiko siku taheshimika hata kama leo mnanicheka. Oh, bekinge. Ula nimaga bien.
Ah, mimi naona nijisikie oh, mimi anataka kurudisha ukini.
Iko na luma. Sawa unafaa pole pole.
Ah. Basi.
Malizia basi.
Karibu.
Wenda angalia kwanza ni banani wanakokola. Bado ya muziki.
Nabu mpaka nisema leo ndio kwenda.
Why?
Niteswa ndio kwa kwenda kule.
Why kwanza uende kule? Ah, Esther.
Karibuni.
Okay.
Karibu.
Jambo.
Jambo, karibu.
Asante.
Ah. Docteur. Approchez.
Merci monsieur Paul.
Bien. Mr. John. Ah, approchez.
Ah,
Karibuni tena.
ok.
Prenez place.
Ok. Pas de quoi.
Siku ya mingi kabisa mwonekani.
Masiku ndio, masiku ndio. Habari ya huku?
Ah, tuko bien. Tunashukuru Mungu. Kuhusu habari ya mama mimi sijui tena, puisque nilikuwa naye hapa, vitendo vyenye alinitendea mie, hata ingekuwa ni mama ningeshinda kusuporte. Kifupi tu mimi mama sina naye tena pa nyumba yangu.
Ah, tena vitendo gani mama yako?
Kwa nyumba yako asema anakutendea vitendo gani mama mwenye alikuzala wewe.
Eko namtumikisha Esther saa hii mbwa mwi nyumba. Maki mama pendi kufanya kazi hii. Tena eko nafanya mu absence yangu mie. Ana eko tu stare mu nyumba eko mageste mwa yenye mimi sielewi hata mu nyumba ndio. Pour ça mon cher, je ne peux pas tolérer.
Il faut kuvoir âge ya mama. Âge ya mama anapasha kukoropa manyumba tena, ile mwili yake ishakuwa mifupa ishakuwa ishachoka. Atakoropa au atashuta mayo bien. Ni kazi gani anaweza kumsaidia? Eh? Udhaifu kwa ule mama. Kwa hiyo unasunkuta vitu vya vile.
Kisa kenye kiko pale kenye mwa mjui na mungejua nadhani hata pa mwa mungefika. Mama eko nafanya mu absence yangu kwa jipermettre. Anaingia mshambre yangu, anabeba mango yake ndani ya Esther, anajipermettre aanze kufula yeye kama nani mtu ataanza kufanya vile loko. Ndio maana mimi nilimfukuza mama tu, kiufupi sina naye hapa kwa nyumba yangu. Na kama ndio habari ilimleta tushanje kwanza ile yenyewe juu iko sawa ndio kumleta bile siku.
Unajua Mr. Paul. Okay? Sisi hapa gisi tunakutanisha tunajikutanisha hapa ni kama vile familia, okay? Ni kama vile familia, sawa?
Okay.
Ku habari ambayo nilisikia ya kwamba walikutanisha mama kule mtiani njiani, banampika, banamumenacer vitu ya mingi mingi. Vraiment, vraiment ça m'a choqué. Pourquoi? Parce que we na sie na petit giso giso mkilio kimoya, mimi nilikuwa sabile kaka yenu, okay? Ule anakuwa sabile mama yetu, malgré mama yetu si asha kufaka, okay? Ule anakuwa sabile nini mama yetu tulitoka mgini moya. Bon, kama kitu unatokea kwa mtu mbaya, kitu kibaya, watu wakana ba expliquer tu banaongea na binaisha tu vile.
Shemeji, siaingilie maneno yenu.
Oui. Ah, ndio.
Manake gisi mimi nilifanyiziwa. Maki Mungu amekufurahi. Eh? Mama anakubeba manguo yangu ya ndani aende anifulie.
Esther, acha.
Mimi naona vile
Acha asa bila kukata daktari. Mimi naona saa kama nimsikie sana yule mama buchungu, mwaye mumbe mtiku nyumbani. Juu mimi sina tena capable nibebe yule mama nimrudishe kwa nyumba.
Nakusikia bina unasema lakini kitu napasha kuwe mama ni mama. Na gisi nimkuta mama yako sitakufasiria bia mingi. Me dunia itakufundisha.
Savoir comment gérer une maison, hein? Gérer, gérance, kugérer une famille ana mzaa, hein?
Mkubwa mimi naona saa biambilimileta mwa amujui, useme wapo nyumbangu. Twende kwanza.
Paul ndio anatuambia si vile.
Nataka kulala mwende kwanza mkubwa, mtanisamee. Leo mimi naona saa amokiana vya kuongea. Useme kwanza.
Paul, si bado unatuambia vile.
Ah, mon cher. Shakukoseaka. Useme kwanza twende.
Si bale.
Tuongee kwanza kistaarabu, msiame kwanza mwende.
basi sasa msimame.
Frère.
Mkubwa, tutaonana siku yenyewe.
Grand frère, twende. Twende.
Ok, mnaweza bakia bien, hein?
Paul. Ni wewe.
Permettre même de me toucher.
Merci beaucoup mon cher.
Ok, ça va, merci.
Baba.
Twende.
Wewe unaona angalia barafiki bakubaleta maima nyumba. Eh? Maki ona kwa beba na kuya navi.
Sasa unani ndani mimi nashtuka hapa nilibaita sasa.
Shuli baita bana batoka mu nyumba bila kubaita.
Sasa ile bilisha malizika sasa nipata. Nilipata message yako ndio nikaona hata niwailie Isa nisemkote ashalala. Juu najua unalalaka mbele. Ongea huko.
Kaka, ndio kweli mimi nilitoa ile message, nilikuwa lazima kuongea na wewe. Antanke huko kakaangu, siwezi kala na mambo kuho kwenda kufanya solution. Kaka, mimi nijua vitu ya kupitikana mwa